Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Tumetoka kuzungumzia faida ya mwanafunzi wetu wa New Vision atakazopata. Pia nizungumzie juu ya walimu wetu ambao wako barabarani, ufundishaji wao. Ufundishaji wao uko vizuri sana, nimepata shuhuda nyingi za wanafunzi mbalimbali juu ya ufundishaji wa walimu. Kwanza wana experience kubwa, ni walimu wazoefu sana wa miaka mingi, ni walimu ambao wanatambulika, wamepitia vigezo. Kwa hiyo tuna wale walimu ambao wako vizuri sana. Kwa hiyo kwa watazamaji na wasikilizaji wangependa kujiunga kwetu, tuko vizuri New Vision kupitia walimu wa barabarani, walimu wa kwenye mashine. Kwa hiyo tuna walimu bora sana New Vision.
New Vision tunajifunza defensive driving kwa maana ya udereva wa kujihami. Hii imekuwa na faida gani kwa mwanafunzi ambaye au mtu ambaye anatamani kujifunza udereva ambayo atanufaika nayo akishafika New Vision Driving School?
Udereva wa kujihami kwa mwanafunzi wetu atafaidika nao kwa sababu wale wanaosoma mitaani, hususan labda mtu unafundishwa na dada yako na kaka yako na mume wako, hautapata vile vigezo ambavyo vinafundishwa kama shule. Ukienda kuzingatia kwamba kama New Vision udereva wa kujihami mwanafunzi lazima afundishwe ili hata kama akiwa kwenye gari yake ajue kwamba atajihami vipi na ajali, atajihami vipi na wakushoto kwake, atajihami vipi na miundombinu ya barabara. Kwa hiyo utakuta labda mtu kajifunzia mitaani na unatoka hapo unaelekea kiwanjani, unaelekezwa tu pinda kushoto, pinda kulia. Na ukienda kuangalia kwamba gari ya mtu binafsi waga hazina pedo. Kwa hiyo ina maana kama anaenda kupata ajali na ajali inaenda kutokea kweli. Lakini kwa shule yetu au kwa vyuo vyote huwa inatokea kwamba upande wa mwalimu kuna pedo ambayo kuna breki pia itamsaidia. Kwa hiyo udereva wa kujihami kwenye vyuo ni mzuri sana kuliko ule wa mitaani. Okay, sisi kama New Vision tumejiwekea vitu ambavyo labda mwanafunzi akija kujiunga anaweza ana option za kuchagua. Anaweza akachagua labda manual na automatic kwa mwezi mzima, anaweza akachagua labda manual tu mwezi mzima au automatic mwezi mzima au zote mbili. Kwa hiyo mwanafunzi mwenyewe ana option za kuchagua. Unakutana na wadada wengi kwamba gari ya manual wanashindwa, wanakwambia manual ni ngumu, lakini kwetu manual ni rahisi kwa sababu wanaanzia kwenye mashine wanamalizia na barabarani kwenye gari ya manual. Sababu hata jana tarehe 31 mwezi wa 10 nilipata ushuhuda kutoka kwa mwanafunzi, alisema kipindi cha nyuma miaka hiyo walikuwa wanajifundishia pale uwanja wa Jakaya ambapo magari yetu yalikuwa yale mapajero, walikuwa wanaanzia uwanjani. Kwa hiyo kata kona ni uwanjani. Lakini sasa hivi kwamba New Vision iko bora na pia iko tofauti na vyuo vingine kwa sababu tunatumia zile mashine. Zile mashine ni uhakika wa mambo yote. Yaani ina maana namaanisha kwamba ina clutch, ina breki, ina mafuta. Kwa hiyo ina maana mfumo wa zamani ule kuanza moja kwa moja barabarani, mwanafunzi alikuwa hana confidence kubwa ya kuingia wapi barabarani. Lakini kuanzia huku kwenye mashine yetu ya Sedilo, mwanafunzi akianzia hapo ana uwezo wa kucontrol gari, kwamba anaweza akawa na experience kubwa sana akitoka pale na confidence kubwa na anajiamini, lakini akiwa huku barabarani anamalizia. Kwa hiyo sisi tuna hawa barabarani wanasema wanalashia, lakini kila kitu kazi walifanya wale wa kwenye mashine.
Cha ziada kingine ni kipi ambacho mwanafunzi anakipata zaidi akijifunza kupitia mashine? Maanake tumeambiwa kwamba mashine ina vipengele mbalimbali. Kwa hiyo ni kipi cha ziada ambacho kulingana na ulimwengu sasa hivi mwanafunzi huyu ambaye anajifunza kupitia mashine ya Sedilo anaweza akapata kama faida au bonus kwake?
Faida au bonus kwake zipo nyingi. Mara nyingi mfano kama kipindi hiki hamna mvua, Lakini kwenye mashine kuna mfumo wote kwamba kuna kuendesha usiku, kuna kuendesha kipindi cha mvua, mashine zile zina mazoezi hayo. Kuna milima, ukienda kuangalia Dar es Salaam yetu ni tambarare, labda uende milimani kwa kina Joketi kule ambako alikuwa yule Joketi Kisarawe, kule ndo kuna milima. Lakini ukienda kuangalia kwamba kwa Dar es Salaam kwa hapa mjini asilimia kubwa sana sana ni tambarare. Kwa hiyo ina maana kwenye mashine faida wanazozipata, kwanza wanakuwa na mazoezi mbalimbali, kwamba wanaweza wakaendesha usiku na kipindi cha mvua, kwenye milima, kwenye madaraja makubwa. Kwa hiyo nasema kwamba mashine inawapa bonus kubwa sana kwa wanafunzi wetu wanaojifunza kupitia New Vision.
Sawa sawa. Kuna darasa la Jumamosi ambalo wanafunzi wanajifunza kwa nadharia, labda nao unaweza ukalizungumzaje, na pia faida zake zimekuwa ni zipi pia kwa mwanafunzi kuhakikisha kwamba anajifunza swala zima la nadharia kwa udereva?
Kwa wanafunzi wetu wote, matawi yetu yote, Jumamosi ni siku za darasa. Tumefanya hivyo ili wapate faida kubwa. Mfano Jumamosi iliyopita, labda Jumamosi ambayo wanapanga wanafunzi watasoma udereva, ukaguzi wa gari. Ukaguzi wa gari mwanafunzi huwezi ukafundishwa ile unavyokuja kuendesha gari. Inatengwa siku maalum ambayo si New Vision tumejipangia Jumamosi, ni siku za theory. Kwa hiyo atasoma ukaguzi wa gari akiwa darasani, akimaliza hapo watatoka nje kwa ajili ya kuona kile ambacho umefundishwa. Mfano kama unajua kabisa maji yanakaa wapi, oili inakaa wapi, na upimaji wa oili na cha kupimia oil, kwamba sio kwamba oili utachukua tu stiki yoyote utapimia, hapana. Kwamba kuna kitu maalum ni dipstick kwa special kwa ajili ya kupimia oil. Kwa hiyo siku za Jumamosi wanafunzi wetu wanapewa masomo mazuri, pia wanafaidika sana. Ina maana Jumamosi wanakuwa wanamalizia vile vitu ambavyo wanaviona barabarani.
Je, na vipi labda kuhusiana na hilo, labda tuweke wazi kwamba mimi aidha nipo na ratiba zangu ni ngumu sana, natamani kujifunza udereva na kwa muda mfupi sana, labda natarajia labda kusafiri. New Vision hiyo utaratibu ukoje kuhakikisha kwamba mimi pia naangaliwa kwa upande mwingine?
Kwa yule ambaye yuko busy sana, ana likizo labda ya 1 week, huwa anaweza akasoma kwa ndani ya siku 7 akaweza gari. Pia yule mtu ambaye anaona amebanwa sana Jumatatu mpaka Ijumaa, yeye hana muda kabisa, anatumia siku za weekend, Jumamosi na Jumapili. Tuna hiyo special course kwa ajili ya watu waliokuwa busy. Pia mfano Jumamosi kwa wale wa Sabato ambao hawawezi kuingia darasani, wanaweza kaingia kwenye YouTube yetu The Judges Media, wakaingia hapo wataiona New Vision. Hata pia wakiandika New Vision Driving School wataiona masomo yetu yapo pale, ambao wale wanaoshindwa kuja darasani kwa ajili ya theory.
New Vision ipo na matawi mengi sana, labda kuna mtu anafikiri labda kutokana na umbali, labda mazingira yangu ya kazi na nini, nikijiunga kwenye tawi labda la Lumumba itakuwa ni changamoto sana, kwa sababu mimi nafanya kazi Gongo la Mboto, au aidha yeye anatokea Kigamboni kule. Nafikiri itakuwa ni changamoto labda mimi kujifunzia Kigamboni wakati mwingi mazingira yangu ya kazi labda ni Kariakoo na nini. Utaratibu huwa mnaufanyaje mwanafunzi akijiunga na ninyi, anaweza akasoma mahala popote ama ipoje?
Sisi mwanafunzi wetu anaamua, kwa sababu tuna matawi mengi sana hapa Dar es Salaam. Mfano kajisajili Banana, kazi anafanyia mjini labda Posta. Posta tuna ofisi, labda yupo labda Kariakoo, Kariakoo pia tuna ofisi. Mtaa Tandamti, anahitaji labda Mnazi Mmoja, shule ya msingi Lumumba. Kwa hiyo tuko kila sehemu tunapatikana. Wale wanaosema labda mimi niko Mbagala, wanaweza katembelea pale tawi letu la Zakhem, pako wazi, Feri, Kijaruba. Kwa hiyo sisi tunapatikanika kila maeneo. Wanaofanyia sehemu ya Moroko pia kuna ofisi ziko mbili, wanaweza wakawaona, tuko kwa ajili yao.
Neno la mwisho kwa Mtanzania ambaye anakutazama, labda ushauri au
Ningeshauri kwa jamii, kwa watazamaji wote, una kijana ambaye yuko nyumbani, labda hauna ufikiria afanye nini, mlete New Vision tumnoe akawe dereva bora, pia akapate ajira kutokana na fani ambayo tutampatia sisi kama New Vision, kwamba tunasema udereva ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo kupitia udereva tunaotoa New Vision, mwanafunzi anaweza akapata ajira kupitia driving. Kwa hiyo ningeshauri watazamaji, wasikilizaji, tunawakaribisha sana New Vision. Tuko vizuri vizuri na tuko bora. Huwa tunapenda tutoe dereva bora, sio kila dereva.
Asante.
Asante sana.
Hamna la nyongeza?
Kanyongeza karibu na vitabu pia tunavyo. Na vitabu pia tunavyo.
Malizia basi mtaji wa vitabu na alama na nini.
Kwa wasikilizaji, sisi kama New Vision huwa tunatoa pia na vitabu. Kwa hiyo mwanafunzi anaweza akajipatia kitabu, akasoma, akawa na maswali, akauliza, tukamjibu. Na pia tuna mabango ya alama za barabarani anapewa mwanafunzi wetu. Karibuni sana New Vision, tunawapenda wote.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.